Usitamani viatu vyangu ukivaa hutembei. Napiga goti na muomba Mungu, mekosea nisamehe. Huenda haya malipo yangu, Mungu Baba nisamehe. Au mzigo mzito kwangu, siwezi bila we. Usipofunzwa na wazazi, dunia itakufunza. Oh, nalia, nalia.
Mwina, ukimwona mtoto wa kiume amekaa namna hiyo, akiwa na mawazo namna hiyo, basi jua kuna jambo kubwa linamsumbua. Hebu niambie ndugu yangu, nini shida?
Siko sawa kaka, siko sawa hata kidogo. Najua we ni rafiki yangu na ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, lakini sasa naomba nisamehe kwa sababu mimi ni mbinafsi, na huo binafsi wangu ndo unanifanya leo unaniona siko sawa.
Bado unaniacha njia panda. Jaribu kuongea katika lugha ambayo ninaweza nikakuelewa kirahisi. Unamaanisha nini? Nini tatizo kaka? Hebu nieleze.
Siku zangu za kufa zimekaribia. Naogopa sana kufa kaka.
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kifo ni siri na ni fumbo ambalo Mwenyezi Mungu pekee yake ndo anajua. Hakuna binadamu anayejua habari ya kifo. Sasa nashindwa kuelewa unachokiongea, kwa sababu hata kifo sio kitu cha kuogopa. Ni jambo la msingi ambalo kila binadamu anatakiwa apitie, ila ni swala tu la muda, nani atatangulia nani atabaki. Lakini kwa nini uwaze yote hayo? Kwa nini ukae umeze kichwa kufikiria habari ya kifo? Au kuna jambo ambalo haliko wazi? Hebu nieleze ndugu yangu, una matatizo gani?
Hivi kwa mfano nikifa, unaweza ukanisaidia kumlinda mke wangu na akawa salama kwa sababu yako? Kwa sababu mimi naona kabisa yani mimi nishapoteza, yani naona kabisa kwamba ndo naenda kupoteza.
Brother. Hebu acha kuwaza hivyo na waza bwana. Maisha bado una safari ndefu. Bado una safari ndefu wewe na mke wako, inabidi nyinyi wenyewe ndo muendeze gurudumu hili la maisha yenu. Sio mimi nilinde. Wewe huwezi kufa. Kwa nini unasema hayo yote? Mbona mimi nashindwa kuelewa Mwina?
Tatizo hujui, haujui kaka. Na haujui ndio maana hata wewe unaishi upo upo tu. Lakini bro, hii sio kwangu tu, hata wewe usipoangalia unaweza kufa. Hata wewe utakufa.
Sijakuelewa bado. Bado sijakuelewa kabisa kabisa. Ni kitu gani ambacho unadhamiria kukisema?
Pasa wewe na mke wako mko kwenye vita kubwa sana. Na kama utalegalega na usipokuwa makini, bro, niamini mimi. Haya maneno ninayosema mimi najisikia kufa na siku zangu zimekaribia. Na utakuja kuyasema siku ambayo mimi sitokuwepo tena duniani. Binadamu ndio huwafanya binadamu wenzao waonekane wabaya. Maana wanapowakosea binadamu hudhamiria kulipiza kisasi. Ila mimi sijui namna gani nalipiza kisasi kwa sababu niliyataka mwenyewe. Kwa sababu tuachane na hayo. Kwa nini umekuja kuniona?
Ndugu yangu, maana muda mrefu nimekuona ukiwa unahangaika sana kupiga simu.
Gari imeniharibikia hapa, kwa hiyo nilikuwa napiga piga simu hapo kutafuta msaada wa pesa, lakini nimekosa kabisa, kila mtu hapatikani.
Marafiki zangu, mtashangaa sana. Kwa muda mrefu sana nilikuwa napoteza pesa kwenye trading. Kila mwaka ilikuwa ni hasara tu, mpaka nilipoanza kupata faida za kweli kwa rafiki yangu Jamison. Jamison ni trader bingwa ambaye ametengeneza software ya AI inayotabiri mwelekeo wa soko la forex. Sasa basi, cha kushangaza, nikaanza kupata faida nyingi nzuri tena kwa mfululizo. Ninafanya trading ya euro kwenda USD kwa sasa. Kwa kuwa software inaonyesha ishara ya kupanda, nachagua hapo kwa dola 50 tu. Boom! Trade ya kwanza ina faida ya dola 94. Ndani ya dakika chache dola 164 tayari zimeshatoka. Faida ya dola 96. Twende tena. Mkakati bado ni ule ule, usahihi wa hali ya juu kabisa. Ndani ya dakika chache tu dola 217 zimeshatolewa. Kwa ajili ya followers wangu, nilimwomba rafiki yangu Jamison ashiriki software yake bure kabisa. Moja, bonyeza linki iliyokuwepo kwenye maelezo. Na mbili, jiunge kwenye Telegram ya Jamison. Na mwisho, bonyeza anza na ufuate maelekezo. Usipoteze nafasi hii. Jamison anashiriki software hii katika Telegram yake tu.
Ah, Mzee Sha. Ni mimi. Najua ulisema utanisaidia, lakini tayari shida zangu zimeshakwisha. Na labda nikwambie tu, huu mji unavyouona hapa umeshauzwa. Kwa hiyo wewe hauna sababu ya kuwa unakuja hapa nyumbani.
Kwani wewe ndiye yule kijana msichana alikuwa anaishi hapa?
Ya. Profesa ameshatatua tatizo langu. Hivyo basi hatuna sababu ya kuonana mimi na wewe. Nadhani umenielewa.
Kwani huyo profesa huyo anachonitafuta mimi nini? Anatafuta nini haswa? Sawa. Huyu kijana sasa amezidi. Nisipomwahi ataniharibia kila kitu, ila hawezi. Hawezi.
Ah, Ofisa Tite.
Niambie mama.
Ah, kama vipi?
Safi, mambo yanaenda.
Shwari.
Safi, mambo yanaenda.
Naona umeshine wapi tena?
Ah, hamna kawaida, si unajua tena maisha mapya yashaanza.
Okay. Sasa nyumba umeshauza pamoja na kiwanja. Vipi kuhusu wewe?
Ah, kuhusu mimi nadhani ndo kama nilivyokuambia maisha mapya yashaanza. Kwa hiyo tayari nimeshapata chumba. Natakiwa nianze maisha ya kupanga. Ingawaje bado naumiza kichwa, hivi nitaweza kumiliki nyumba ya kwangu mwenyewe kama mwanzo?
Mimi nafikiri kwamba tunatakiwa tupambane. Tumuombe Mungu tupambane, kila kitu kitawezekana.
Inshallah. Hata mimi pia namuomba Mungu hivyo hivyo. Lakini vipi kuhusu shemeji?
Ah, ndio nilikuwa najiandaa hapa ili niweze kumfuata, maana tulishaenda tukaongea nini, tumejaribu kuyaweka sawa baadhi ya mambo. Kwa hiyo ndo nataka nijiandae sasa nimfuate.
Na mimi na imani atarudi tu, kwa sababu changamoto ilikuwa ni ujenzi. Na ukizingatia sasa hivi nyinyi mmeshaanza ujenzi. Kwa hiyo kwa hilo najua hataweza kupindua.
Naamini hivyo pia.
Basi sawa. Mimi ngoja niingie kwenye mji mpya kwanza.
Sasa nikutoe basi.
Haina shida.
Siku zote mafahali wawili hawakai kwenye zizi moja.
Kama mafahali wawili hawakai katika zizi moja, basi inabidi fahali mmoja atoke na kumpisha mwenzie.
Profesa,
Zoya, acha kuchati basi. Mjomba toka jana hajarudi, simu yake haipatikani. Kaka Pascal naye namuuliza, anasema hajui alipo. Jamani,
Hivi we Jazira, yule mzee uwepo wake unakusaidia nini? Kwa mfano,
unamaanisha nini?
hapa duniani kila mmoja na hatima yake. Na acha kuhangaikia mambo yasiyo na umuhimu. Cha kufanya tu, kaa chini uangalie maisha yako. Mambo ya mzee Shaa achana nayo.
Lakini sio kawaida yake.
Ama kweli wewe ni kichwa maji. Haya sawa, endelea kumtafuta.
Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nituswe. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende. Hey, sawa, ninataka kufanikiwa na kuna wengi nimeshaua, ila kwa huyu nimempenda, nimempenda.
Kumbe ni wewe.
Ndiyo, ni mimi. Kwani ulitegemea atoke nani?
Nilikuwa namuulizia mzee.
Mzee hayupo na hata kuwepo, hivyo hakuna haja ya wewe kuja hapa tena.
Unamaanisha nini?
Usichokielewa nini hapo? Kijana mdogo unaendekeza uchawi. Wenzao wapo huko maofisini, wengine wapo kwenye vibarua wanafanya kazi, lakini we kigona njia kuja kwa mkuu wa wachawi.
Sasa Zoya, maneno mazito hayo yote ni ya nini? Mimi nimekuja tu hapa kumuulizia mzee, namaanisha mzee Shayo.
Sasa kwa taarifa yako tu, hapa hakuna cha mkuu wala cha mzee Shaa, na iwe mara yako ya mwisho kuja hapa, la sivyo nitakuotesha mapembe. Yaani kijana mdogo unaendekeza uchawi, maendeleo.
Oh, kwa hiyo kwa sasa mmuhifadhi wapi?
Nimemtia kwenye chupa ya konyagi.
Oh my God. Na mpango wako ni upi baada ya kumhifadhi kwenye chupa?
Mpango wangu ni kwamba nataka ateseke kidogo. Baada ya hapo nitamuua.
Oh. Sidhani kama ni hukumu inayostahiki kwake kumuua. Na mimi nadhani ungebadilisha hukumu, kwa sababu kuhukumu kwa kuua, anayefaa kuhukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Ameshaua watu wengi sana, na wengi waliowaua walikuwa hawana hatia. Sasa mimi sioni kuna haja gani ya kumsamehe mtu ambaye alikuwa anaua watu bila sababu yoyote.
Sidhani kama ni hukumu nzuri kwake au inayostahili. Kwa nini usingembadilishia hukumu? Kwa mfano, kampa hukumu labda ya kumvua zile nguvu zake alizokuwa nazo na kumuumbua ili ajirudi sasa pate kutubu dhambi zake na kuokoka na kumjua Mungu.
Mchungaji Milambo, unajua wahenga walisema anayeua kwa upanga basi naye haadhibiwe kwa upanga.
Sasa hayo yalikuwa maneno ya wahenga. Wajua wahenga wamezungumza mambo mengi sana ya kuwatia moyo watu, lakini bado walikuwa wakiwaogopesha watu wasifanye maovu. Lakini ukirudi kwenye uhalisia wa mambo, sivyo ndivyo. Hao hao wahenga walisema kwamba kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndiyo kosa. Hayo ni maneno ya nani? Ya wahenga. Lakini Biblia inatuambia kuwa samehe 7 mara 70. Kwa nini? Inaleta upatanisho, inatupa fursa sisi tusihukumu, bali tusamehe. Sawa.
Jazira, mambo vipi?
Poa.
Natoka kwenu ila mkuu sijamkuta. Atakuwa ameenda wapi?
Sisi hatujui, maana toka jana hajarudi na simu yake pia haipatikani.
Hii inawezekanaje wakati mkuu muda wote yupo nyumbani?
Sijui sasa alipo, ngoja tumsikilizie, huenda atarudi.
Basi sawa, subiri nende zangu kwa Panjuani nikamuulize. Inawezekana atakuwa anajua wapi alipo.
Sidhani, maana kama sisi tu wa nyumbani hatufahamu alipo. Yeye Panjuani ndo atafahamu alipo. Ila jaribu kumuulizia.
Mida mida basi.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masela, wakati wangu umeshafika kwenda hela. Mtabaki kuniimbia alazwe pema peponi kamanda, alazwe pema peponi. Masa atabaki kuniombea alazwe pema peponi kamanda, alazwe pema peponi. Ah, Kamanda Panju, naondoka mimi jeshi. Umefuata nini hapa kwangu? Na unajua kabisa mimi na watu wanafiki kama maji na mafuta.
Najua, lakini leo nimekuja na jambo muhimu sana. Mkuu amepotea na hajulikani wapi alipo. Hivyo nikaja kukuuliza kama unajua chochote.
Mkuu amepotea kivipi yani?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Nimeenda nyumbani kwake, nimekutana na ule dada yake. Kama unavyomjua, amenijibu maneno ya shiti. Wakati naondoka njiani nikakutana na Jazira, ndio ameniambia ukweli wote kuhusiana na mkuu.
Mimi sina taarifa yoyote ile. Isije kama mchungaji amefanya yake.
Wewe unahisi mchungaji ana nguvu za kumshinda mkuu?
Kama ameweza kumtoa Masa uchawi na akamtoa kwenye maagano, anashindwa nini kupambana na mkuu?
Mimi cha kukushauri, nenda kwa mchungaji kamuulize ili mradi tujue ukweli.
Sawa, limeisha hiyo.
Good night.
Kiongozi, kwanza samahani kwa usumbufu. Najua sisi tumekosea sana na makosa tuliyofanya ni ngumu sana kurekebisha kirahisi, lakini adhabu ambayo mmempatia rafiki yangu ni kubwa sana, tena kubwa sana.
Unazungumzia rafiki yako gani?
Namaanisha rafiki yangu Mbuzi.
Kwa hiyo Kuna ubaya gani mbuzi akiwa mbuzi?
Ah, kiongozi, nachofia sasa hivi changamoto ni nyingi sana huku mtaani. Na kama tunavyojua sasa hivi tunaelekea kwenye sikukuu ya kuchinja. Watu wanaweza kujua ile ni kitoweo na wakamla, kumbe ni binadamu. Hebu basi muangalie mara mbili basi tujue tunamsaidiaje.
Sina msaada juu ya hilo.
Kwa hiyo sasa mbuzi ataendelea kuteseka mpaka lini?
Nilikupa maagizo umwambie asiondoke, lakini yeye alikuwa mkaidi, akaamua kuondoka. Mbona wewe ulibaki?
Hata mimi pia nakumbuka nimemsisitiza sana, ila tuchukulie tu kama madhaifu ya kibinadamu na ubishi tu. Si unajua tena ujana ndugu yetu.
Hata wewe pia ungekuwa mkaidi, sasa hivi huenda ungejikuta umekuwa kondoo sasa. Na acha mbuzi aendelee kuwa mbuzi ili yale majani.
Ah. Kwa hiyo ina maana tutabaki kwa vile vile yani. Ah. 45. Sasa mimi nakusaidiaje mwanangu?
Najua kinachoendelea, pia naamini unachokifanya, hivyo sina wasiwasi juu ya hilo.
Mimi nilikuja kukuona tu, maana nilipata taarifa juu ya changamoto iliyokukuta.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vipi Bwana Panjwani, kuna tatizo limekuleta?
Ndio. Nasikia mkuu amepotea. Vipi? Unahusika nini?
Unajua hata vitabu vya Mungu vinasema ya kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hivyo Bwana Panjwani, tusubiri wakati ukifika, basi tutajua ukweli uko wapi.
Mimi nataka nijue ukweli kwa sababu nilikuwa nakosa usingizi kwa sababu yake.
Bwana Panjwani, ukitaka usingizi mnono njoo kwa Bwana. Yeye atakulinda na kukutunza na atakupa ulinzi na utalala hata katikati ya maadui zako bila wasiwasi wowote.
Hayo masuala ya mahubiri tuachane nayo sasa hivi, tutafanya baadaye. Kwanza niambie, mkuu yupo au hayupo?
Mwenye majibu yako ni profesa. Na hisi yeye atakupa majibu kamili na sahihi.
Profesa?
Yes.
Rafiki na wakumbusha, Jamison anatoa software hii ya Forex bure kabisa, tena kwa muda mfupi tu. Kama unataka kuanza kupata pesa kupitia trading, nenda kwenye linki iliyokuwepo kwenye maelezo au kwenye comment niliyoipini, kisha fata maelekezo ya Jamison.